Tunajengea wachezaji wetu sports academies katika kila county. Tunajengea vijana wetu sports academies. Right now, the Ministry of Youth and ICT, Youth, sorry, and Sports is going across the country commencing the construction of sports academies to keep our young people busy developing their talent. Na nikiwa hapo niseme hivi jameni, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Jalie, jalie. Umesikia nimesema vile tumefanya kama serikali kujaribu kuinua bei ya kahawa na majani chai na maziwa na makadamia na avocado na miraa na ile vitu tunakuza katika Kenya hii na Mlima Kenya. Lakini kuna cash crop ingine ambao sisi watu ya area hii tuko na cash crop ambaye ni talanta ya wachezaji wetu, waigizaji wetu na wanamuziki wetu. Ni talanta si talanta? Ni talanta si talanta? Vile sisi tumesema kama serikali, vile tunasaidia wakulima wa kahawa, majani chai, maziwa, nyanya, hata wachezaji wetu wa mpira, hata waigizaji wetu, hata wanamuziki tutawasaidia, ndio hiyo talanta yao iwapatie hela kidogo, wasaidiwe na serikali, ndio pia wakuze talanta yao, watengeneze pesa, waelimishe watoto wao, wajijengee manyumba, wakae kama wale watu wengine, kwa sababu kazi ni kazi. Neguo kana teguo? Neguo kana teguo? Mungetaka tusaidie vijana wetu wale wanacheza mpira, wale ambao ni waimbaji, tuwasaidie, tusiwasaidie? Wasaidiwe, wasisaidiwe? Juzi, nataka mnisikize, juzi mimi nimekutana na wanamuziki kutoka eneo hili na nitakutana na wengine kutoka sehemu zingine za Kenya. Ni kwa sababu kwa muda mrefu hao wanamuziki kuna watu wamewadhulumu, wanatumia nyimbo zao, zingine ziko kwa Skiza tune, zingine zinachezwa kwa magari na kwa baa, lakini yule mwimbaji ambaye ametoa hiyo kibao ni maskini ya mwisho, ana mbele wala nyuma, kwa sababu ile pesa ambayo inaokotwa na vilabu na magari na watu ya telcos haifikii mwimbaji, inakuliwa na makatel hapo katikati. There are cartels that are exploiting our musicians. We have talented musicians in Mount Kenya and other parts of Kenya, but they are poor because their talent is being used by brokers, cartels, and people in the middle. Na vile tumesema mtu ya kahawa apate pesa yake isikuliwe na broker, hata mwanamuziki lazima apate pesa yake kwa sababu hiyo ni talanta yake. Mnakubaliana na nyinyi jameni? Mnakubaliana na nyinyi jamani? Mimi niendelee kutetea hao wanamuziki, niwatetee wapate haki yao? Si wanatutumbuiza vizuri? Kwa nini mwanamuziki ambaye Mungu amempatia talanta kama ya footballer, kama ya comedian, wale wako Amerika, lakini wanamuziki wetu wanaendelea. Nemo huyu anaitwa nani? Huyu anaitwa nani? Mungu amempea kipeo ama hajampea? Si amempea? Mbona aumizwe na mabrokers? Mbona aumizwe na makampuni ya simu? Mbona aumizwe na wale wanatumia skiza yao? Lazima wapate haki yao kama wale watu wengine ambao wanataka jasho yao ili waelimishe watoto wao. Tuendelee kutetea hawa jamaa? Tuendelee tusiendelee? Tuwaachilie wadhulumiwe?
Na watu wa Skiza Tune na wale wanaitwa CMOs na mabrokers hapa katikati na wanasiasa waendelee kudhulumiwa hao watu? Tuwatetee tusiwatetee? Wangapi wanasema tuwatetee wanamuziki wetu? Asanteni sana. Wacha niwaambie jameni, unajua watu wengi hawajajua ya kwamba hii kazi ya Deputy President imepata mwenyewe. Watu wengi hawaelewi. Sio mtu amepata kazi, kazi imepata mtu jameni. Umesikia? Sio mtu amepata kazi, kazi imepata. Vile tunanyorosha wakulima wetu wapate bei nzuri ya maziwa, ya kahawa, ya majani chai, tunasema hivi, hata wachezaji wetu, waigizaji, wanamuziki wapate haki yao kwa sababu ya talanta ile Mungu amewapatia. Tuendelee kupigana na mabrokers na cartels, wale ambao wanaumiza vijana wetu. Na nimeona watu wengine wameanza kuwatukana ati walikuja kuona Deputy President wa Kenya. Iko makosa gani wanamuziki kukuja kulilia serikali ndio haki yao isipotee na wasiibiwe intellectual property yao? Iko makosa kweli? Kwani iko Deputy President mwingine? Mimi nitaendelea kutetea hao watu, wapende wasipende, mimi natetea hao watu. Alafu niseme hivi, unajua sisi wanasiasa tuko na tabia ya kujipenda, kwa sababu tuko na uwezo, tuko na nguvu. Kazi yetu ni kutumia watu wadogo, watu ya bodaboda, watu ya mama mboga. Utaki asaidiwe, utaki apate hela kidogo ya kuongeza stock, utaki mwanamuziki ajiweze, ndio akae hapo akikuimbia nyimbo ya kukusifu wewe kama wewe ni Mungu. Sisi tumesema hivi, kabla mwanamuziki aimbe nyimbo ya kusifu mwanasiasa, awe amepata hela yake ya kutosha, apeleke watoto wake shule. Tuendelee na hiyo kazi, tusiendelee? Tuendelee, tusiendelee? Before a musician is paraded to sing praise songs for a political leader as if he is a god, they must first be empowered to get enough resources to take care of their children and also to make sure they benefit from the talent God gave them. Ni sawa si sawa? Sawa si sawa? Andũ aitũ nĩ mwanjigua? Time is over. Hakuna wakati sasa wa kusifu ati unasifu sijui nani, unasifu Kindiki, unasifu mwingine. Stop. Mpaka kwanza haki yenu ipatikane. Mpaka tuwatetee kwanza mpate haki yenu na jasho yenu. Tuendelee tusiendelee? Si tumetetea kahawa? Si tunatetea majani chai? Si tunatetea maziwa? Si sasa tuko hapa kuempower bodaboda na watu ya mama mboga na wachuuzi. Kwa nini tusitetee wanamuziki? Na hiyo kazi nitaenda nayo mbio sana. Hao jamaa wanaongea hapo hawanijui. Hii kazi ya Deputy President nitaipeleka mbio kama gari ya miraa, my friend. Ndogo. Nimeona watu wengine wamejawa na kiburi, wanaenda kutuongelesha hapa kama na kutulecture. Unatulecture ukiwa nani? Kwani wewe ni Mungu? Una lecture kila mtu, una lecture mwanamuziki, una lecture mwanasiasa, una lecture kila mtu. Kwani wewe ni Mungu? Eh? Wewe tu, mimi nasema hivi. Eh? Ukitaka tuheshimiane, heshima ni mara mbili. Utuheshimu, tukuheshimu. Usipotuheshimu, my friend, tutakanyang'ana na wewe, my friend. Naona watu wengine wanaongea na madharau. Unatisha nani? Naona watu wengine wanatutisha tisha. Mimi ukiniangalia hivi ni mtu ya kutishwa na watu? Eh? Yeah. Tuheshimiane bwana. Tuheshimiane. Nao wanamuziki walikuja 50, mimi naita wanamuziki 500 wakuje pale Karen. Tujua utafanya nini. Ati unasema Ati unasema umeamrisha wananchi wasisikize nyimbo. Unaamrisha kama nani? Wa unaamrisha kama nani? Eh? Tuheshimiane my friend. Mimi ni mtu ya heshima, lakini my friend, if you come within shooting range, we will deal with you. Na mkiwaona uambie, mkiwaona muambie watafute watu wa kutisha huko nje. Sisi sio watu kidogo. Ukiona tuko slow hivi na tuko wapole, sio ati sisi ni watu pushovers. And don't lecture us. Don't lecture us. We are not your kids. Yeah. Enda ukapeane lecture huko kwako. Yeah. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wangapi wanasema tuendelee na hiyo maneno? Yeah. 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 Ile bidii tunataka tuona kiongozi wote wakiweka, viongozi wote waweke bidii ya kusaidia wananchi, sio kulecture watu kama wewe ni Mungu. Una lecture kila mtu, una lecture mwananchi, una lecture kiongozi, una lecture mwanamuziki. My friend, go and lecture in your home. Na watu waambiwe, hao watu waambiwe wameguza live wire, my friend. Hii ni live wire, my friend. Sijui kama mnanisikia. Si, nyinyi mnataka siasa ya upuzi ama mnataka tusaidiane ndio tukuze uchumi wetu? Tusaidiane. Tusaidie mama mboga, tusaidie watu ya saloon, tusaidie mtu ya viatu, tusaidie mwanamuziki, tusaidie mkulima, ndio Kenya yetu isonge mbele. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Mnataka ati tusikuje hapa kusaidia hawa hii vikundi ambao viko hapa, ati ho mnahonga watu. Wewe siku ile ulikuwa kiongozi, ulihonga nani? Ulipeleka mali yako wapi? Eh? Ile kidogo unaona mtu anapeana, sio ati yako na mali, ni moyo. Wewe yako umekamata, umeenda kujifanyia mambo yako. Please stop lecturing us. We are not your children. Stop lecturing us. We are not your kids. Yeah. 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 So mimi mtu asinipigie makelele, my friend. Mtu asinipigie makelele. Eh? Mimi my friend, mimi Mungu amenisaidia na hii siasa ni siasa ya ujinga ambao tunaleta hapa Central Kenya. Siasa ya vitisho, siasa hakuna maendeleo, ni vitisho na kuhangaisha watu. Kuna mtu, wacha niwaulize watu ya Kiambu. Wacha niwaulize watu ya Kiambu. Kuna mtu alitafuta hii kazi kulishinda mimi? Eh? Tangu siku ile Uhuru na Ruto kabla washikane, mimi ndio nilikuwa natetea hao Hague. Sikuona watu ambao saa hii wanaongea. Eh? Jameni, simuliniona Hague? Simuliniona Hague? Nikijaribu kutoa Uhuru witu. Eh? Nimwanyorire kuria Hague? Eh? Ngĩcira nĩ ũndũ wa Uhuru wa Kenyatta na mũnini wake nĩgetha maume kũrĩa maũke gũkũ bũrũri-inĩ mateithie andũ a Kenya. Sikuona watu wengine wanaongea, saa hii sikuwaona. Yeah.
Na hapa hii Central hii, hiyo siasa ya vita ikome. Hatutaki maneno ya vita hapa. Yes, kwa sababu sisi tulifundishwa siasa nzuri na Mzee Kenyatta na Mzee Kibaki na Uhuru Kenyatta, ya kuongea vizuri na wananchi na kukaa vizuri na wale viongozi wengine, kwa sababu ukiwa peke yake huwezi tosha kusaidia watu wote ukiwa peke yako. Si tunahitaji ma MCA wetu na wabunge wetu na gavana wetu, kila mtu tunahitaji ili tuhakikishe ya kwamba ajenda ya mwananchi imesonga mbele. Kwa hivyo pole kidogo, nimechapa kidogo kwa sababu unajua kuna watu wametuzoea. Na watu wametuzoea hapa and they don't know us. They don't know us. Hawajui sisi ni nani. Eh? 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 Wacha nimalize niwaulize watu wetu. Si wakati wa Mzee Kenyatta uliona hii dunia yetu ya Mount Kenya tulisimama nyuma ya Mzee Kenyatta sisi zote, Wagikuyu, Waembu na Wameru. Neguo kana teguo. Wakati wa Mzee Kibaki sisi zote hii Mount Kenya tulisimama nyuma ya Mwai Kibaki. Wakati wa Uhuru Kenyatta sisi zote tulisimama nyuma ya Uhuru Kenyatta. Saa hii kwani kuna makosa nikisimama hapa? Iko makosa? Iko makosa? Wacha nione wale wanasema hakuna makosa, hakuna makosa, hakuna makosa. So tuheshimiane tu, tuende polepole, tuheshimiane, tuache kukosania heshima. Nyinyi mliona kule Lamu watu wetu walikuwa wanaumia huko na Al-Shabaab. Mimi nienda nikaishi huko for 6 months mpaka ile shida ilikuwa Mpeketoni na wale ile shida ya Lamu mpaka ikaisha. Nikaenda North Rift kupigana na bandits, nikaenda North Eastern. So hakuna kazi sijafanya. Kama nimepigana na terrorist ya Al-Shabaab, nitashindwa na mtu mmoja wawili hapa, watu cartel tu, cartel ya mtu mmoja wawili. Ah, bana, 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 bana. So leo kwa sababu nimeongea sana, wale wenzetu ambao hawajaongea nitawaomba wasiongee sana, wafupishe ndio tuchangie vikundi vyetu. Ateke. Yani. Tuendelee tusiendelee jameni? Tuendelee tusiendelee? Wacha nione wale wanasema tuendelee. Asante sana, God bless you. Bas, wakati ilikuwa nakuja hapa niliambia rais tuko na program ya kusaidia hao wanabiashara, na hii sio program ya pekee. Tuko na ile ingine inaitwa Nyota program. Nyota ni program ya serikali ya kutafutia shilingi 50 kwa ile biashara ndogo kwa kila ward, biashara 70. Tunazipea 50,000 biashara ya kinyozi, ya mama mboga, ya saloon, ya catering, ndio wapanue biashara yao, hata hao wakae kama wale watu wengine. Lakini wakati tunangojea, as we wait for the rollout which we have begun this month, we are also raising resources to assist groups to be able to do their micro and small businesses. Tuendelee tusiendelee jameni? Kwa hivyo rais ameniambia niwasalamie Nimsalamie, nisalamie rais, nisalamie rais. Wacha nione salamu ya rais, wale wananituma salamu ya rais. Niko na swali ingine, niko na swali ingine. Mungetaka rais arudi hapa Kiambu? Rais akuje asikuje? Akuje asikuje? Kwa maendeleo yetu ya barabara, ya stima, ya maji. Wangapi wanasema rais akuje atutembelee hapa Kiambu? Swali la mwisho, swali la mwisho ninauliza hivi, mungetaka rais asaidie hii vikundi na pesa kidogo ya kusongesha biashara yao? Rais achange asichange? Achange asichange? Wangapi wanasema rais achangie vikundi vyetu hapa? Basi, kwa hivyo rais amenituma na amenipatia shilingi milioni 3 nilete kwa vikundi vyetu hivyo. Mumepokea salamu ya rais? 3 million. Alafu mimi kama deputy president nichange nisichange? Nitoe nisitoe? Hata mimi nichange? Wangapi wanasema hata deputy president hata yeye achange? Kwa hivyo kwa sababu ya amri yenu, kwa sababu ya amri yenu, amri ya wananchi, hata mimi nimetoa milioni 2.